Watu wengi sana ambao wanakuwa na vipaji, ni bahati mbaya sana vipaji vyao havifiki mbali, vinafia njiani. Na watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba kipaji ni uwezo wa kipekee uliopewa na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Na leo ninataka tuangalie mambo 7 ambayo yanaongoza kuwa vipaji vya watu wengi. Umeshakutana na mtu ambaye aliwahi kuwa na kipaji, akapendwa, akawa maarufu, akasikika, lakini leo hakuna mahali anasikika tena. Akipita mahali hakuna mtu hata anayegeuka. Na wewe pia inawezekana una kipaji ndani yako, kipaji kikubwa sana, na kipaji hicho usipoangalia kinaweza kikafa na tukakusahau kabisa. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia ili kipaji chako kisife kama vipaji vya watu wengine. Jambo la kwanza kabisa ambalo linaongoza kwa kuwa vipaji, tunasema watu wanashindwa kuelewa kwamba kipaji sio kwa ajili yako, kipaji ni kwa ajili ya wengine. Hili ni jambo la msingi sana. Unajua watu wengi wakiwa na kipaji wanajivunia kipaji chao, wanasema mimi na kipaji, kipaji changu ni kikubwa, kipaji changu ni cha umaarufu, kimenipa umaarufu, kipaji changu kinahitajika. Kipaji sio kwa ajili yako. Kama ambavyo jua linapoangaza ule mwanga sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya watu wengine au ni kwa ajili ya kitu kingine. Kwa hiyo mwezi unaenda una reflect, unaakisi mwanga wa jua. Wewe ukiwa duniani huku unafurahia mwanga wa jua na unalisifia jua kwa sababu linamulika. Jua lisipotoka kwa muda mrefu kukawa kuna giza na kuna baridi, watu wataanza kulalamika, watasema ase jua leo mbona aling'ai? Lakini jua halijapoteza uangavu wake, bado uangavu wake unao. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba kipaji sio kwa ajili yako, kipaji ni kwa ajili ya watu wengine. Ningekutolea mfano mrahisi sana. Mwembe hauli maembe. Mchungwa hauli machungwa. Mmea unatoa oxygen, hauhitaji oxygen, ni kwa ajili ya wanadamu kutumia oxygen. Wewe unatoa carbon dioxide ili usaidie mimea itumie carbon dioxide. Kwa kipaji ulichopewa ni kwa ajili ya watu wengine. Utakaposahau na kufikiri kwamba kipaji ni kwa ajili yako, ukaanza kujidai nacho, ukasema hiki ni kipaji changu na kimiliki. Hapana. Relevance yako, kuhitajika kwako ni pale tu ambako watu wanakuhitaji kipaji chako bado hapo. Siku tukiwa tukihitaji kipaji chako, kipaji chako kimekosa soko. Hili ni jambo la kwanza la msingi sana ambalo unatakiwa ulizingatie. Jambo la pili ambalo limeongoza kwa kuua vipaji vya watu wengi ni kwamba kuacha kukinoa kipaji chako. Watu wengi wakishaanza kipaji chao kikihitajika, wanasahau kabisa kuendelea kukinoa. Kipaji kina levels, kina viwango ambao unatakiwa uvipitie ili kipaji chako kiendelee kuwa na thamani. Watu wengi sana wakishaanza kupata umaarufu, kipaji chako kishaanza kuhitajika, anaacha kukinoa kipaji chake, anaacha kuwekeza kwenye kipaji chake. Siku zote kumbuka, kilichokupandisha kikafanya watu wakuone na wakupende, unatakiwa ukimaintain na kukiongeza zaidi ili watu wazidi kukupenda na wazidi kukuhitaji. Ukiacha kuwekeza kwenye kipaji chako, unakifanya kipaji chako kisihitajike kabisa. Wekeza kwenye ujuzi kuhusiana na kipaji chako, wekeza kwenye mazoezi kuhusiana na kipaji chako. Ukishindwa kufanya hivyo, thamani yako na kipaji chako itazidi kwenda chini zaidi. Watu wengi baada ya kujulikana, baada ya kupendwa, baada ya kukubalika, wakaacha kuwekeza kwenye kipaji chao, wakaacha kufanya mazoezi, wakaacha kunoa kipaji chao. Matokeo yake nini? Kipaji kikapotea kabisa. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulizingatie, ambalo ili sio kipaji chako, tunasema tabia zinazofukuza watu. Tabia zinazofukuza watu. Unaweza ukawa na kipaji kizuri, lakini kipaji chako kama kimeambatana na tabia mbovu mbovu, kipaji chako kitapotea. Wanasema hivi, unahitaji kipaji kupanda juu, lakini unahitaji tabia kubakia juu. You need the gift, you need talent to go up, but you need character to stay up. Watu wengi sana kipaji kimewapandisha, kwa sababu kipaji kinakupa nafasi, kipaji kinakuonyesha kwa watu, kipaji kinakufanya watu wakunotice kwa haraka, lakini tabia zako ndio zinafanya kipaji chako kiendelee kudumu na watu waendelee kubakia na wewe. Kuna watu wengi ambao nawafahamu hata kwa majina pia kwamba wamepoteza vipaji vyao, vipaji vyao vimekufa kwa sababu walianza kuwa na tabia mbaya, walianza kuwa na tabia za dharau. Waliacha kupokea simu za watu, waliacha wakiitwa mahali wanachukua pesa, lakini kama wanataka kwenda kuperform hawaperform, wanafanya vitu kwa quality ya chini, wanachelewa kwenye mambo ambayo wanakubaliana kuyafanya. Unakuta mtu labda ni msanii anaitwa kwenye scene kwenda kurekodi labda video ya movie fulani, anachelewa kwenye kambi ya mazoezi. Watu wengi wamepoteza. Kuna watu ambao wamefukuzwa kambini, hata wachezaji wa mpira, kwa sababu ya kukosa tabia njema, kukosa nidhamu. Kuna watu wamegombana na mameneja wao, wamewatukana kwa sababu wanaamini wao wana kipaji kikubwa. Kumbuka, hakuna kipaji kikubwa kitakachofunika tabia mbaya. Tabia yoyote mbaya ulionayo itaua kabisa kipaji chako. Kwa hiyo leo jaribu kuangalia. Kuna watu ambao unachukua muda mrefu sana kujenga kipaji chako na kukubalika, lakini tabia moja mbaya inashusha na kuwa kipaji chako kwenda sifuri. Kumbuka, kipaji chako unaweza ukatumia miaka 10 kukijenga, lakini unahitaji siku moja kukibomoa. Linda tabia zako zinazoweza kubeba kipaji chako. Tabia ndicho chombo kinachobeba kipaji chako kiende juu na kibakie pale juu, kiendelee kung'ara. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia ili kipaji chako kisife ni kwamba watu wengi vipaji vyao vimekufa na kupotea kwa sababu ya kukosa malezi. Kukosa malezi. Na hapa nikizungumza malezi, sizungumzi tu, unajua watu wengi kuzungumza kipaji, nimeona watu wengi wenye vipaji wana watu wanaoita ma manager, wana watu wanaita ma promoter. Sizungumzie hao. Hao kila mtu anaweza akawa nao. Nazungumzia kuwa na mtu ambaye ni mentor kwenye maisha yako. Nazungumzia kuwa na mtu ambaye ni coach kwenye maisha yako. Mtu ambaye anaweza kukucorrect. Kuna watu wengi sana wanakuja kugundua wakati maisha yao yameshapotea kabisa, wakati kipaji chako kimeshapotea. Lakini ukiangalia unagundua kwamba huyu mtu angepata mtu wa kumkalisha chini na kumshauri ingemsaidia sana. Na nachotaka uelewe niki, kama una kipaji na hauna mtu yote ambaye unamhofia anaweza kukuonya, anaweza kukurekebisha, anaweza kukurudisha kwenye mstari, kipaji chako kiko hatarini. Watu wote ambao hawana mtu anaweza kumsikiliza, anaweza kuwaonya na kuwarekebisha, watu hao kipaji chao kinaelekea kupotea. Wewe usiwe mmoja wapo. Tafuta mtu kwenye maisha yako ambaye utajiweka chini yake, ambaye atakuelekeza, ambaye atakusaidia. Watu wote ambao wana watu wa namna hii, wana mentors kwenye maisha yao, wanakuwa wanafika mbali sana, kwa sababu wao wanaweza kuwaambia wanapokosea. Kwa sababu kumbuka, unapokuwa na kipaji watu wanakushangilia tu, watu wanakupa masifa tu, lakini hawajui kama unakosea. Na mwisho wa siku unaona unakuta watu wengi wenye vipaji wanakuja wanalaumiwa na watu wanasema huyu alishika pesa nyingi lakini hakufanikiwa katika chochote, huyu alikuwa maarufu lakini hakufanikiwa katika chochote, kwa sababu wamekosa watu sahihi wa kuwasaidia. Tafuta mtu atakaye kusaidia kujua namna ya kutumia pesa zako, kujua namna ya kuwekeza kwa muda mrefu, ili siku unapozeeka, unaposhindwa kufanya kazi, umaarufu wako unaposhuka, bado kutakuwa na namna unaendelea kuwekeza katika biashara na kufanikiwa katika maisha. Ukikosa watu wa namna hii utapotea kwa haraka sana na kipaji chako. Kumbuka, kipaji sio guarantee ya wewe kufanikiwa. Hakikuhakikishii kufanikiwa, ila unachofanya na kipaji chako ndicho kinachokuhakikishia kufanikiwa. Jambo la tano ambalo unatakiwa kulizingatia ili kipaji chako kisife na ukilinde zaidi kipaji chako, nasema watu wengi sana wamepoteza vipaji vyao na vimekufa kwa sababu ya marafiki wabaya, marafiki wasiofaa. Nimeshakutana na watu wengi sana ambao nimewafanyia counseling na ushauri, wengine ni wasanii, wengine ni watu ambao walikuwa na vipaji mbalimbali, ambao unakuta wanakuambia siku nilipoanza kuambatana na mtu fulani ndipo hali yangu ilipoanza kuwa mbaya. Kuna watu wameingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, kuna watu wameingia katika ulevi tu wa kawaida, kuna watu wameingia katika mahusiano mabaya kabisa kwenye maisha yao, kuna watu wameingia katika mikataba ambayo imewagharimu maisha yao, wengine imewagharimu uhai wao kwa sababu ya marafiki wasiofaa katika maisha yao. Na wewe inawezekana pia kuna watu ambao leo wamekuzunguka. Watu wengi wanaokuzunguka wasipokuwa sahihi, haijalishi una kipaji cha namna gani, kipaji chako kitakufa na kitapotea kabisa. Zingatia sana, marafiki wanaokuzunguka, marafiki wabaya wanaweza wakakupoteza kabisa. Kuna watu ambao kwa sababu ya marafiki walionao wamewaingizia kiburi, wamewafanya watu wenye kiburi, wana pride, na ile pride imefukuza watu. Kwa sababu kumbuka, nimekwambia kipaji sio kwa ajili yako, kipaji ni kwa watu wengine. Kwa hiyo kipaji chao kimepotea kwa sababu ya watu wamezunguka, kwambia wewe ni mtu maarufu sana, utawezaje kuambatana na huyu, utawezaje kumsikiliza huyu? Wamewajaza upepo na matokeo yake wamepotea kabisa. Zingatia watu wanaokuzunguka. Ukiona kuna mtu amekuzunguka na kuingiza katika tabia mbaya, uwe jasiri wa kumwambia kwamba hapana, mimi nafikiri sitakiwi kuendelea kuambatana. Anza kuwakwepa watu wa namna hiyo, anza kuwa nao mbali. Usipofanya hivyo utapotea kabisa na kipaji chako kitapotea. Watu wengi wenye vipaji, vipaji vyao vimekufa kwa sababu ya marafiki wabaya ambao wamechukua ushauri kwao. Jambo la sita ambalo limeua vipaji vingi sana ni kwamba watu wengi wamewekeza katika lifestyle kuliko katika kuboresha vipaji vyao. Unajua, watu wanapoanza kupata umaarufu kwa sababu ya kipaji, kuna mambo mengi sana yanatokea. Ni kweli kwamba unatakiwa ubadilishe standard yako ya maisha, hilo nakubaliana nalo. Pengine utabadilisha aina ya mavazi, utabadilisha aina ya usafiri unaotumia, utabadilisha maeneo unayokwenda, nakubaliana nacho kitu hicho. Lakini lifestyle yako haitakiwi iongezeke kwa kasi kuliko kipato chako, kwa sababu kumbuka, kinachowavutia watu kwako sio muonekano wako tu. Kinachowavutia watu kwako cha kwanza Ni kipaji chako. Kwa hiyo unatakiwa uwekeze zaidi kwenye kipaji chako kuliko unavyowekeza kwenye lifestyle yako. Unajua kuna mtu mmoja alishakunitafuta akawa ananiambia, ananisimulia maisha ya watu fulani ambao ni wasanii, akawa ananiambia namna wanavyotumia nguvu kubwa katika kuwekeza kwenye lifestyle yao. Matokeo yake wanakuwa kwenye madeni makubwa sana. Matokeo yake wanaisha fake life, wanaishi maisha ambayo sio halisi kabisa kwenye maisha yao. Na unakuta sasa hii inakuja inawasumbua sana kwa sababu wanajiingiza kwenye madeni, wanajiingiza kwenye matatizo kwa sababu ya aina ya maisha wanayoishi. Sasa wewe unachotakiwa kujua ni kwamba nguvu kubwa zaidi iwekeze katika kipaji chako. Kwa kama unapata fedha 100%, usiwekeze 80% katika lifestyle afu unawekeza 20% katika kipaji. Hapana, wekeza 80% kwenye kipaji na wekeza 20% kwenye lifestyle yako, kwa sababu kinachowafanya watu waendelee kukupenda, kukubali, kutaka kuwa karibu na wewe ni kile kipaji chako. Kuwekeza katika kujifunza, hudhuria seminar, nenda kwenye kusoma, tafuta watu wa kushauri, walipe watu wa kukushauri, walipe watu wa kukupa ushauri wa kifedha, walipe, tafuta maarifa, soma vitabu, wekeza katika kila namna unaoweza, lakini wekeza zaidi kwenye kipaji chako kuliko unavyowekeza kwenye mavazi, kuliko unavyowekeza kwenye lifestyle yako. Ni kweli watu wanataka kuona, kwa sababu wakati mwingine unashindwa kuelewa. Unakuta mtu ana kipaji, lakini ukienda kuangalia kwa mfano page yake ya Instagram, ya Facebook, ukiendelea kuangalia maisha yake, anachoonyesha pale ni lifestyle yake tu. Hapana, wekeza zaidi katika kuonyesha nguvu ya kipaji chako, kwa sababu kipaji ndicho kinachoshikilia. Lifestyle ni jambo addition ambalo unakuwa nalo katika maisha yako. Usipotee kwa kuwekeza zaidi kwenye lifestyle kuliko unavyowekeza kwenye kipaji chako. Jambo la saba na la mwisho ambalo limeongoza kwa kuwa vipaji vingi sana duniani kote ni kwamba kushindwa kubadilisha kipaji kuwa biashara. Kushindwa kubadilisha kipaji chako kuwa biashara. Unajua, unaweza ukawa na kipaji kizuri ukafa nacho na ukafa maskini. Sio kila mwenye kipaji anakufa akiwa amefanikiwa na kipaji chake, kwa sababu kuna mchakato mrefu wa kubadilisha kipaji kuwa biashara. Na kama hujawahi kuangalia video yangu ambayo nimeelezea namna ya kubadilisha kipaji kuwa biashara, unaweza ukaitafuta na itakusaidia sana kuangalia zile hatua. Lakini pia kama una kipaji na unataka ushauri, unaweza ukaweka appointment kupitia namba zinazoonekana hapo na nikakuingiza katika darasa ambalo linaweza likakuongoza katika kubadilisha kipaji chako kuwa biashara. Lakini watu wengi sana wamekuwa na kipaji tu. Biashara ni kitu ambacho kinakuingizia pesa kila wakati. Hivi umeshawahi kujiuliza, leo kipaji chako kikishindikana kuendelea kutumika, utaishije? Leo ukipata changamoto ukashindwa kufanya kazi unayofanya kutumia kipaji chako, utaendelea kuishije? Lazima ubadilishe kipaji chako kije kuwa biashara, na kuna njia nyingi zaidi ya 10 unaweza ukatumia kubadilisha kipaji chako kuwa biashara. Watu wengi walioshindwa walipopoteza umaarufu wao na kiwango chao cha fedha kikapotea na kila kitu kuhusu wao kikapotea, wakarudi kwenye umaskini. Ndio maana unashangaa, umeshakusikia labda wasanii, wachezaji wa mpira, waimbaji, unakuta akianza kuumwa inabidi watu waingie kuomba support, kumchangia. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Wote tunahitajika pengine wakati fulani tupate support za marafiki, lakini ukija kuangalia, ukiambiwa hali zao za maisha, unashindwa kuelewa nini kimetokea mtu ambaye alifika kwenye hiyo piki. Ni kwa sababu alishindwa kuelewa kuna wakati fulani kipaji chako kinapofika kwenye level fulani unatakiwa ukibadilishe kiwe biashara. Sijajua kama wewe una kipaji au kuna mtu yeyote ambaye unamfahamu mwenye kipaji ambacho ameathirika sana na sababu kati ya hizi saba ambazo nimezieleza. Hebu tuandikiane hapo chini ili asiwepo mmoja wetu ambaye atapoteza kipaji chake na kitakufa kabla wakati yake. Niandikie hapo chini. Je, ni sababu zipi kati ya hizi ambazo unafikiri zinaongoza kuwa vipaji vya watu wengi sana? Na mimi nitakuwepo kwa ajili ya kusoma na tuendelee kushauriana zaidi. See you at the top.